Sasa tutakwenda kuangalia maandiko, tutayasoma alafu tujaribu kuelewa yana maana gani kwa kifupi. Kwa hiyo tutajaribu kufuatana hivi. Na sehemu ya kwanza ambayo tutaisoma ni Mithali sura ya 6 mstari wa 27 hadi 26. Inasema hivi: Je, mtu aweza kuua moto kifuani pake na nguo zake zisiteketezwe? Je, mtu aweza kukanyaga makaa ya moto na nyayo zake zisiungue? Ndivyo alivyo aingaye kwa mke wa jirani yake. Kila amgusaye huyu atakuwa na hatia. Mithali hiyo inatueleza kwamba kuzini ni kama kuchezea moto. Pia inatufundisha kwamba dhambi inapata hukumu, lakini kitu ambaye hakisemi ni kwamba hukumu inakuwa kwa njia gani, ni hukumu gani, na ni kwa muda gani au wakati gani. Haihusiki na mambo hayo. Mithali inatupatia point fulani, lakini haitufundishi mambo mengi sana yanayohusika na hiyo point. Inatuelekeza kwenye point, inasema kwamba ukizini kuna hatari, kuna hatia. Okay, kwa hii inatuelekeza kwenye ukweli fulani, lakini sio kwamba inatufafanulia sana juu ya kila kitu ambayo inahusika na hiyo point au na hiyo shida. Tukiendelea kusoma Mithali 9 na mstari wa 13 hadi 18, sehemu ndefu kidogo, lakini nitajaribu kuisoma. Nasema hivi: mwanamke mpumbavu hupiga kelele, ni mjinga hajui kitu. Hukaa mlangoni pa nyumba yake, juu ya kiti mahali pa mjini palipoinuka, apate kuwaita wapitao njiani, waendao moja kwa moja katika njia zao. Kila aliye mjinga na aingie humo. Tena anamwambia mtu aliyepungukiwa na akili, maji yaliyoibiwa ni matamu, na mkate ulioliwa kwa siri hupendeza. Lakini huyu hajui ya kuwa wafu wamo humo, ya kuwa wageni wake wamo chini kuzimuni. Hapa tunaona kwamba ni mstari au ni mistari ambayo imeandikwa kwa njia ya alegoria, yani maana yake ni tofauti na yale ambayo yameandikwa hasa hasa, kila kitu kimepata maana nyingine. Upumbavu unaonyeshwa kama malaya ambaye anatafuta soko katika wapita njia, na mpumbavu ni yule anayedanganyika kutumia tunda isiyo halali. Yani unaingia kwa huyu mwanamke na ni mwanamke ambaye anakaa nyumbani kwake, anajaribu kuwavuta watu, lakini inaonyesha kwamba kuingia katika hiyo dhambi au katika hiyo hali inakupa shida. Inasema kwamba wamo chini kuzimuni, na ni wafu ambao ni watu ambao wamekufa, watu ambao wameharibika ndio wamo hapo. Kwa hiyo tuseme matokeo sio maendeleo au furaha, mbali ni mauti. Yaani unachokiona ni kitu ambayo kinavutia. Unaona kwamba utapata raha labda ya muda mfupi, lakini matokeo yake marefu ni hatia. Na kwa hiyo ujumbe ni kwamba epukana na upumbavu, kwa sababu tunaelezwa kwamba anayekaa na itaita ni mpumbavu na ni wajinga ambayo wanamwendea. Kwa hiyo ni hali ambayo wanaofanana ndo wanaelekea huko. Kwa hiyo ni wapumbavu wajinga hao hao huko huko na shida zao, na hawajui kwamba wanayoyafanya yanawapeleka katika mauti. Na tunaweza tukajifunza kwamba epukana na wapumbavu, epukana na upumbavu, usiingie katika uhusiano na watu ambayo wanafanya mambo ambayo sio mazuri. Piteni mbali na majaribu ambayo hayajengi. Yaani unapoona kwamba hapa kuna kitu ambayo kinakuvuta au kinaweza kikakuvuta, pita mbali, pita haraka, ziba masikio. Hapo ndo fundisho ya hapa.
Usiende huko ingawa unavutiwa labda na mambo bwana, mkate unakula kwa siri, bwana unajua ni nzuri sana, inawezekana inasisimua kwa namna fulani wakati umo ndani ya ile kitu, lakini baadaye mauti yanafuata. Na kitu kingine ni kwamba tunafahamu kwamba sio kwamba yule mama alikuwa na watu ambao wamekufa ndani ya nyumba yake, sio kwamba ndo pale kuna daraja kwenda kuzimuni. Hapana. Tunafahamu kwamba sio hivyo. Hayo ni maneno ambayo yanatuelekeza kwenye pointi fulani, lakini yanaweza akatufahamisha kwamba hali ya kuingia katika njia hizo inatuharibu. Kwa hiyo ukweli wa methali inakuwa inaonekana wazi tunapoelewa kuisoma kama point inavyotuelekeza. Tutaendelea kidogo kuangalia mithali mwingine mfupi tu ya 16 na mstari wa 3 inasema hivi: mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Na mithali ya aina hiyo ndo mara nyingi inatumika vibaya, inatumika kimakosa. Tufahamu kwamba mithali sio mafundisho ya kiuhakika ya kwamba tunaweza tukasoma kama inavyoandikwa na yanakuwa kama inavyoandikwa. Si kwamba ukikabidhi Bwana wazo lako la kipumbavu, mambo yako yatathibitika, yani yatakuwa mazuri. Hata siku moja. Tunahitaji kufahamu kwamba zinatuelekeza kwenye ukweli kwa namna fulani, kwa njia fulani. Tukifikiria kwamba Mithali 16 na mstari wa 3 inatoa ahadi kwamba tukimweleza Mungu tu tayari moja kwa moja yeye atabariki yale mawazo yetu. Sio hivyo, sio hivyo hata siku moja. Hapo unaweza ukafikiria kwamba mimi nikimweleza Mungu kwamba mimi nitakwenda kuiba, atabariki. Lazima, kwa sababu ametoa ahadi kwamba yatathibitika, nitaiba na nitakuwa tajiri. Kwa hiyo nimemweleza Mungu mimi nitakwenda kuiba, nitakuwa tajiri, alafu mambo yatathibitika. Hapana, hata siku moja. Wengine wanatumia hiyo sana katika mambo ya ndoa. Wanakwenda kumweleza Mungu, mimi nimemwona mtu fulani huyu, nataka nimuoe au nataka niolewe na yeye, na sasa ninakueleza, alafu nategemea kwamba Mungu sasa ya ndoa ataseti mipango. Wanatumia mistari ya namna hiyo kimakosa. Au unaelezea juu ya kazi ambayo unatarajia kufanya, na kwa vile unamweleza unadai kwamba lazima athibitishe. Tunapomwachia Mungu plani kama hiyo, tunasema kwamba nilikueleza, halafu mambo yanakwenda kinyume kabisa, yanaharibika kabisa. Tunaanza kutia mashaka ahadi za Mungu, lakini ni kwa sababu tumeelewa kimakosa. Sasa mithali hiyo inasemaje? Okay, tafsiri yake ingeweza kuwa kama hivyo: watu ambao wamemkabidhi Mungu maisha yao na wanaishi kufuatana na mapenzi yake wanafanikiwa kwa jinsi Mungu anavyoona mafanikio yalivyo. Lakini inawezekana si mafanikio ya kidunia, tena inawezekana ni tofauti kabisa na mafanikio ya dunia. Ina maana kwamba unapoishi kufuatana na njia ya Mungu, maisha yako yanafaidika kwa hekima ya kimungu, kwa jinsi Mungu anavyoona. Si lazima mafanikio ambayo Mungu anayoona au maendeleo Mungu anayoona ni ya muhimu ni sawasawa na mafanikio ambayo wewe na mimi tunaona ni ya muhimu. Na mara nyingi inakuwa hivyo. Unapoishi pamoja na Mungu na unapokuwa karibu naye, unapokuwa unafikiri kama Mungu katika maisha yako, unatafuta kufuata njia yake, mara nyingi hata yale mawazo unayoyapata yanakuwa ya kimungu na yanaendana na mpango wa Mungu na mafanikio yanakuwepo. Lakini sio kila wazo ukimwambia Mungu tu tayari mambo yamekaa vizuri. Sio hivyo. Kwa hiyo tunahitaji kufahamu ni kitu gani inayokusudiwa na mithali. Na hiyo inakuwa ni vigumu kidogo kwetu kwa sababu mithali ya Biblia ni mithali ya Kiebrania, yameandikwa ni muda mrefu uliopita. Kwa hiyo saa nyingine tukichukua hivi hivi, au kuna wakati inabidi useme basi hapa sielewi, iache basi, kuna nyingi ambayo unaweza kaelewa. Au utafute kujua zaidi kwa kusoma na kutafuta kujua maana ya hiyo mithali. Tukisoma mithali katika mwelekeo na kusudi lake, tujaribu kuelewa na kuifahamu ule ukweli ambao tunahitaji kufahamu hapo. Na hapo tu tutafaidi mafundisho ya mithali. Tukijaribu kusoma kwa kufahamu ni nini kinachosema, sio kwamba tunataka kupata kitu cha kutusupoti katika wazo letu alafu ndio tukimbia kwenye Biblia, tunatafuta, tunatafuta, hapa nimepata kitu. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Ngoja hapa, nimwambie Mungu hiki. Lakini sio hivyo. Ha? Lakini unahitaji kufahamu, okay, hiyo ina maana hii na hii na hii. Kumbe. Kwa hiyo mimi nikianza kutoa maisha yangu kwa Mungu, nikianza kuishi kufuatana na njia zake, mimi maisha yangu yatakwenda kama vile Mungu anavyokusudia, na mawazo yangu yatafanana na ya Mungu juu ya maisha yangu, kisha mambo yangu yatakwenda vizuri. Okay, hiyo ni maana ya mstari huo. Tutakwenda kuangalia kidogo juu ya kufafanua na kutumia hekima ya mithali katika kitu ambayo inaitwa hermeneutics, yani ufafanuzi na jinsi tukavyoweza kuitumia. Lakini hiyo nitaipeleka kwenye kipindi kinachofuata. Kwa hiyo kipindi kinachofuata tutaangalia ufafanuzi wa sehemu za mithali.